Sasa tunarudi katika hadithi ya Ummul Waladi ambayo ni hadithi ya pili ambayo leo katika darsa letu. Katika sherhe anasema Ummul Waladi almusharu ilaiha, Ummul Waladi aliyeashiriwa juu lake bil hadithi raqam, kwa ile hadithi namba 968, hiyal amatu llati, ni mwanamke ambaye hamalati min sayyidiha, aliyebeba uzito kutoka kwa bwana wake, fawaladati, akazaa mjakazi huyo, ma fihi suratu insani, kiumbe ambacho kina sura ya binadamu, walau khafiyatan, japo sura yenyewe imejificha ficha. Akizaa tu na bwana wake, huyo mjakazi anaitwa mama mtoto. Fahiya min haithu lkhidmati walistimtai kalama, kwa upande wa kumtuma na kufanya naye taladhudhi, ummul waladi anakuwa kama mjakazi. Wa min haithu naqli lmilki biha kalhurrati, na kwa upande wa kunakilisha kuinakili ile milki kwake kuwa kama huru, fayajuzu watuuha. Wa min haithu naqli lmilki biha, na kwa upande wa kuinakili milki kwa mwanamke huyu kalhurra, anakuwa kama muungwana. Kwa hivyo fayajuzu watuuha, inajuzu kumuingilia, wa khidmatuha, inajuzu kumtuma, wa taajiruha, inajuzu kumkodisha, lakini wala yajuzu baiuha, haijuzu kumuuza, wala hibatuha, wala kumtoa bure, wala wakfuha, wala kumweka wakfu, wa nahau dhalika mimma yankulu lmilka, katika mambo ambayo yatahamisha umiliki, au yusabibu naqla lmilki karahani. Kwa hivyo idha mata sayyidu ummi lwaladi, atakapokufa bwana wa mama wa mtoto, fahadithu lbabi, hadithi ya mlango tuliyoisoma, yadullu ala annaha ta'taddu, atakaeda watahiddu arba'ata ashhurin wa ashra kazaujati lhurra, kama mwanamke aliyemuungwana. Sasa hadithi inatuambia hivyo, lakini wanawazuoni wamekhitalifiana katika hilo, kumpa hukumu ummul waladi kama mama mtoto, sawa, kama mama mtoto. Wa ila hadha dhahaba al-a'immati thalatha, wana msimamo maimamu watatu, Maliki, Shafii, Ahmad wa atbaihim wa jamaatin min salafi, na kundi la salaf. Waqad dhahaba ila ma afadahu alhadithu al-Auza'i. Naam, wanasema wanawazuoni watatu hao tuliowasoma, msimamo wa kwao ummul waladi hakai eda kama mwanamke muungwana, Kama mwanamke muungwana. Lakini kuna madhehebu yanaitwa Daudi Dhahiria na Auzai, hawa wao wanasema tunaichukua hadithi ilivyo, lakini mwanamke ummul walad atakaa eda yake ile ile kama anayokaa mwanamke mtumwa.